Mtazamaji wa East Africa TV kupitia mitandao yetu ya kijamii na East Africa Radio kupitia kipindi cha Super Breakfast, kama tulivyokuambia, tupo kijijini hapa Monduli, wilayani Monduli kwa ajili ya kupumzisha na shughuli za kuaga mwili wa hayati Edward Lowassa. Toka jana tulikuwa hapa na tumekupa taarifa zote, lakini leo pia asubuhi ndio zoezi zima la wananchi wa hapa, wakazi wa hapa, watu ambao pia aliwaongoza kuaga mwili, ambapo kesho unatarajiwa kupumzishwa hapa.
Yes, okay. Yes, okay.
Na miongoni mwa watu ambao tupo naye hapa ni msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi, ambaye yeye yupo hapa kwa ajili ya kushuhudia maandalizi haya, lakini pia taratibu zote ambazo zinaendelea hapa.
Asante. Yeah, okay. Yes, okay. Yeah, okay.
Mobhare, habari za asubuhi na pole sana.
Mzuri sana, nashukuru.
Yes, okay.
Maandalizi kwa ujumla yapoje mpaka sasa kwenye kuelekea kesho, lakini pia kwa leo kwa zoezi la kuaga?
Yeah, okay.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Tunatarajia kuwa na maelfu ya wananchi na viongozi wa ngazi mbalimbali katika nchi yetu watafika hapa leo. Watu wengine wanatoka nje ya nchi katika nchi jirani kuja kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wao mpendwa, na taratibu zinaenda vema. Tunatarajia tutakuwa na sala itakayoendeshwa na viongozi wa kanisa la Kiluteri la Kiinjili Tanzania, na baada ya hapo watu watatoa heshima za mwisho. Kutakuwa na huduma baadaye mchana ya chakula, lakini watu wataendelea kutoa heshima za mwisho mpaka jioni tutakapokuwa tumemaliza taratibu hii ya leo.
Kuna tangazo muhimu.
Tunatarajia kuwa na idadi kubwa sana ya watu, maandalizi ya kuhakikisha kwamba usalama upo yapoje kiserikali?
Tunaomba vile vikundi vya kutoa burudani za maombolezo kama vipo tayari visogee eneo la tukio
Ndio, tuna ulinzi ambapo vyombo vyetu vinashirikiana, vyombo vya usalama vinashirikiana kuhakikisha eneo lote la Monduli na hasa katika eneo hili la kijiji cha Ngarash hapa kunakuwa na ulinzi wa kutosha, na tuna vijana wanaosaidia kupokea wageni na kuwapanga.
kwa ajili ya nyimbo za maombolezo. Kuna kikundi cha TOT, vikundi vya wasanii na marafiki pamoja na kwaya. Naamini muda wa chai umemalizika na tayari mmeshapata chai.
Maafisa wa itifaki pia wapo kusaidia viongozi.
Tunakaribia kuanza ratiba yetu na nyimbo za maombolezo ndio zitaanza.
Na mbali ya ndani hapa nyumbani kwa hayati Lowassa, lakini viwanja vya karibu vimewekwa mahema na kutakuwa na skrini kwa ajili ya kuonyesha shughuli zinazoendelea.
Kwa hivyo tunaomba vile vikundi vya nyimbo za maombolezo visogee eneo la tukio ili tuanze ratiba yetu.
Kuna viti vya kutosha. Kimsingi kila kitu kimekaa vizuri.
Vikundi vya burudani kwa ajili ya nyimbo za maombolezo tunaomba tuwasiliane.
Tumzungumzie kidogo hayati Edward Lowassa toka tumeanza zoezi la kumwaga kuanzia juzi mpaka leo.
Jomba, nimekuona.
Picha mlioiona kama serikali imewapa tafsiri gani kwa kiongozi huyu?
Imetupa tafsiri kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alipendwa na wananchi, na sababu ya kumpenda ni kwa sababu alikuwa kiongozi mwenye uthubutu wa kufanya maamuzi yanayotetea maslahi ya nchi, awe ndani hapa akiwa nje ya nchi. Alihakikisha akipewa kazi anaifanya kwa maslahi ya wananchi. Hilo ndilo kubwa ambalo linajionyesha kwamba ni sababu ya wananchi kumkubali na kuja kuomboleza kwa wingi, na wengi wao ndio sababu wanazozitoa.
Tukisalia hapo hapo, watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na kiongozi huyu. Nyie mnataka aache ujumbe gani kwenye hii shughuli nzima baada ya zoezi hili kukamilika? Mnataka watu wabaki na ujumbe gani?
Watu wapate ujumbe kwamba utumishi wa nchi ni kazi ya kujitolea na sio kazi ya kubabaisha, na mtu anapaswa kufanya kila analoliweza pale anapopewa mamlaka, anapopewa madaraka, anapopewa fursa ya kuitumikia nchi yake.
Utaratibu wa kesho upoje? Watu ambao, kwa sababu nilisikia pia wakati tunazungumza juzi kwamba kesho itakuwa utaratibu wataaga familia na baadhi ya watu kadhaa, utaratibu mzima wa kesho upoje?
Utaratibu wa kesho umetokana na namna ambavyo leo tunatarajia kufanya shughuli. Leo wananchi wote watatoa heshima za mwisho, lakini kesho itakuwa ni viongozi wa kitaifa pamoja na wakiongozwa na rais wa nchi pamoja na familia ya hayati Lowassa. Na vitu vingine vitakavyofanyika kesho itakuwa ni huduma ya ibada takatifu itakaongozwa na viongozi wa kanisa la KKKT, na baada ya hapo ni kumpumzisha hayati katika kaburi lake ambalo limeandaliwa na askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania hapa hapa nyumbani kwake.
Toka mmefika jana, mapokezi ya watu wa eneo hili, kwa sababu ndio amekaa nao kwa muda mrefu toka anaanza kuwaongoza kama mbunge, mapokezi yake wananchi wa hapa wanazungumza nini?
Tangazo. Tafadhali mwenye gari namba T
Mmegundua nini kwa
Wananchi wa hapa wanashukuru kwamba Watanzania wamekuja kuomboleza nao na wametoa ushirikiano mkubwa kwa kila kitu, wameonyesha utulivu, na kama ilivyo mila ya jamii ya wafugaji wametoa ng'ombe wengi ambao wanachinjwa na nyama zinachomwa, ikiwa ni sehemu mojawapo ya shughuli nzima ya sherehe nzima ya kukumbuka maisha ya mpendwa wao.
870 EDL, tafadhali mwenye gari hilo anaomba aiondoe mahali hapo. Mwenye gari namba T 870 EDL, tafadhali anaomba aiondoe gari yake. Asante.
Wananchi hapa wameonyesha ukarimu wa hali ya juu.
Mobhare, tunakushukuru sana, tunaamini maandalizi yanaendelea mengi, kwa nafasi pia kuendelea kujiandaa kwa ajili ya shughuli ya leo hapa.
Asante, nashukuru sana East African TV.
Kama kuna taarifa zozote za wenyeji, kama kuna taratibu zozote za kimila ambazo wangependelea zifanyike, wamepropose kwa serikali katika kutoa heshima kwa mpendwa wao.
Ndio, leo viongozi pata fursa ya kutoa salamu zao za rambirambi na kutoa heshima.
Na watakuja wakiwa wamevalia mavazi ya asili yanayoandamana na urembo mbalimbali zikiwepo silaha za jadi. Kwa hiyo leo watakuwa na fursa hiyo ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa EATV na EA Radio kupitia mitandao yetu ya kijamii, huyo ni msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi, ambaye na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa wengi kwenye shughuli ya kuaga na kuhakikisha zoezi hili linakwenda sawa kama lilivyopangwa. Mazoezi mengi sana yatafanyika hapa, lakini endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, endelea kusikiliza radio vipindi vyote ambavyo vinaendelea, tutakuwa tunaenda moja kwa moja kule, lakini pia endelea kuangalia East Africa TV kwenye vipindi kadhaa ambavyo pia vitakuwa vinaenda, tutakuwa tukionekana moja kwa moja hapo. Lakini pia muhimu ni kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu kila dakika tunaweka picha na video ambazo zinajiri kwenye zoezi hili. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie muda mwema, lakini pia tunarudi studio kwa Samson Charles na John Lupokela kwa ajili ya kuendelea na wino mzito mpaka pale nitakaporejea tena kwa ajili ya swala lingine ambalo linatokea hapa Monduli mkoani Arusha.